Wa Jumapili ya leo nasema kwenu kuna vifo vya mara kwa mara, pana magonjwa ya mara kwa mara.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nakwambia kwa upako huo Yesu anaoteremsha hapa, nataka nikuambia, kupitia wewe watu hawatakufa ovyo.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kupitia wewe watu hawataugua ovyo.
Amina.
Kupitia wewe watu watasoma.
Ndio. Amen.
Walionyamazishwa kusoma watapata kusoma kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu watapata kusoma.
Amina. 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 Amen.
Haijalishi umetoka kwenye ukoo, watu hawafanikiwagi.
Amina. Amen.
Mungu aliye upako atakuja kwako, atateremsha upako.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Wewe utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu kufanikiwa kwa kiwango ambacho watu hawajafanikiwa kwenye ukoo wenu.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Hey. Amina. Amen.
Haleluya! Kwa kuwa wewe unaibeba bendera ya Bwana Yesu, unalipeperusha jina la Bwana Yesu, utapokea upako huo kwamba wewe utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Ndio. Hey. Hey. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Hebu shika masikio yako, sema: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakomboa sikio langu, sikio la ndani na sikio la nje, sikio langu, sikio langu, sikia neno la Mungu, sikia neno la Mungu.
Amen. Ninakomboa sikio langu, sikio la ndani na sikio la nje, sikio langu, sikio langu, sikia neno la Mungu, Sikia neno la Mungu.
Hili ndilo ninalolitaka, hili ndilo ninalolitaka.
Hilo ndilo ninalolitaka. Hili ndilo ninalolitaka.
Kila kilichowekwa kwenye masikio yangu kinizuie, kinikwamishe, kinifanye nisielewe, leo nakikemea, kitoke kwenye masikio yangu, sikio langu lifunguke kwa jina la Yesu.
Kila kilichowekwa kwenye masikio yangu kinizuie, kinikwamishe, kinifanye nisielewe. Leo nakikemea, kitoke kwenye masikio yangu. Sikio langu lifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Leo kwako itafunguka sikio lako, neno hili litapenya liingie ndani likabomoe kilichokuwa kimejengwa.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Upako ukija kwako, kiu ya maombi iliyokuwa inazimika itaamka tena.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Hamu ya kumtumikia Yesu iliyokuwa inadidimia itaamka tena.
Ndio. Hey. Amina.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Kile kipawa kilicho pamoja na wewe ambacho shetani anajaribu kukididimiza kitaamka tena, kitaamka tena.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Yesu atakiamsha kwa upako anaouachilia.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Yaani habari za mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili
na kudhihirishwa kwa uweza
Amen.
na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu.
kuwa mwana wa Mungu.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Huyu Yesu alizaliwa pale kwenye ukoo wa Daudi ili baadhi ya mambo yafungwe.
Ndio. Amen. Amina.
Ndio maana unaona haikutakiwa Yesu akazaliwe aje shangazi yake, aje bibi yake kumtunza mzazi.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu.
Amina. Amen.
Aje bibi, aje mama mkwe, aje akate kitovu na kusema kitovu ni cha kwake.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapana.
Amen.
Ndio maana alipelekwa akazaliwe kwenye hori la ng'ombe.
Ndio. La ng'ombe. Amina.
Haleluya, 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 mtu wa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Maunganiko ya tabia zile za ukoo wa Daudi zisiende pamoja na yeye.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Atakaposimama, mizimu ya ukoo wa Daudi inyamaze kimya.
Ndio. Amen. Kimya. Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Vyote vikanyamaza, ukoo wa Daudi ukabadilika.
Amina. Ndio. Amen.
Ndio maana unaona ukoo huu umepata thamani kubwa hata leo.
Ndio. Amen. Amina.
Hata leo tunauhubiri hapa kwa sababu ya thamani ya kutoa kilicho chema, kwa sababu ya thamani ya kutoa kilicho bora.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Hata ukoo wako utathaminika kwa wewe kuokoka, kwa wewe kumfuata Bwana Yesu, kwa wewe kupokea upako huu unaoteremka hapa, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika.
Amina. Amen. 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 Ndio. Amina.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Soma.
Kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Aha. Soma wewe mwingine. Twende haraka na wewe mwingine, Zaburi 89 20 28.
Nitasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Mtu akinipenda.
Amen.
Mtu akinipenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Atafanya nini?
Atashika neno langu La Bwana Yesu.
Atalishika neno la nani? La Bwana Yesu.
Amina.
Wewe unajaribu kumpenda Bwana Yesu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wanakuzuia.
Amina.
Usisome neno.
Amen.
Usielewe neno. Usisikilize neno.
Amen.
Sasa hivi wanachofanya, ukisikia habari ya neno, wanaleta usingizi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Elewa.
Ndio.
Hawa hawataki Mungu awe pamoja na wewe.
Amina. Amen.
Elewa, mtu wa Mungu.
Amina.
Sasa hivi ukitaka kusoma Biblia, simu zinaita.
Ndio. Amen.
Hawataki usome neno la Mungu.
Amina. Amen.
Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaposoma neno la Mungu, unapojifunza neno la Mungu, unajifunza habari za Mungu mwenyewe.
Ndio. Amen. Amina.
Unamkaribisha Mungu aseme pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Adui asiyependa anakuweka mbali na neno la Mungu.
Ndio. Amen.
Ndio maana anasema wale wote wanaompenda yeye, wanaompenda yeye ni wale wanaolishika neno la Mungu.
Amina. Amen. Ndio. Neno lake. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kulishika neno la Mungu ni kuliishi, ni kufanya matendo yanayotokana na lile neno.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Unanielewa kidogo, mtu wa Mungu?
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Ni kuliishi.
Amina.
Neno la Mungu linakutaka uweje?
Amen.
Wewe unaanza kuishi maisha yanayokubadilisha, kuishi sawasawa na neno la Mungu.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Neno la Mungu limekufunza nini?
Amina.
Chukua kile ulichojifunza kwenye neno la Mungu, kilete kwenye uhalisia wa maisha unayoishi.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Ukiweka namna hiyo, nataka nikwambie mtu wa Mungu, utakuwa uko na upako wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Mungu anakaa pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili tujue ya kwamba Mungu anakaa pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Yuko pamoja na wewe.
Amina.
Upako wa Mungu uko pamoja na wewe.
Amen.
Utakachokishuhudia kwako ni mabadiliko.
Ndio. Amina.
Ni mabadiliko ya kitabia.
Amen. Amina.
Kuongea kwako, kutembea kwako, upendo wako, umoja wako, Namna gani unajitoa kwa Mungu, namna gani unafanya mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Tunasema hakika yule Roho wa Mungu anaingia ndani yake.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Alipoingia amembadilisha. Alikuwa anaongea lugha za kiuni, sasa amebadilika. Alikuwa ni mdokozi, sasa ameacha kudokoa.
Amina.
Alikuwa ni tapeli, sasa ameacha kutapeli.
Amina.
Alikuwa mzulumuji, sasa azulumu tena.
Amen.
Alikuwa mtu wa matamanio, sasa atamani tena.
Amina.
Tayari hapo ule upako umeingia kwako.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Upako wa Mungu ukikaa pamoja na wewe, hautakuwa unatamani vitu vya watu.
Ndio. Amina.
Hautakuwa unatamani maisha ya watu.
Amen.
Hautakuwa unatamani fulani ana nini.
Amina.
Yote utaona kawaida.
Amen.
Yote utaona kawaida, kwa sababu Roho wa Mungu anashibisha nafsi yako.
Ndio. Amen.
Anashibisha roho yako. Anafanya uone kila kitu kiko sawa sawa.
Amina. Amen. Yes, amina.
Usipokuwa na roho huyu, matamanio yatakuja kwako.
Ndio. Ndio.
Utaanza kutamani uwe na kile, uwe na kile, uwe na kile, uwe na kile.
Na kile. Ndio. Amina.
Shetani atakuvuta akupeleke kwake, akakupe hivyo.
Ndio. Amen. Amina. Chapa makofi mengi kama unamuelewa vikubwa. Na mikono yako juu juu kabisa. Yes, amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nasema na wewe habari ya upako huu kwa sababu tunatembea, miguu imefunguka, tumetoka kwenye miguu.
Yes. Amina. Ndio.
Sawa sawa, eh?
Yes.
Tunaenda wapi?
Amina.
Tunaenda na nani?
Ndio. Yes.
Usisahau,
Amina.
Tumesema miguu yetu ifunguliwe, tunataka
Ndio.
Amen.
kutembea.
Yes.
Shetani umemnyang'anya miguu, atakutembeza yeye.
Ehe. Ndio.
Amen.
Ndio maana ninakuleta, njoo kwenye upako wa Mungu, ukae pamoja na wewe, utembee pamoja na Mungu, ufanye pamoja na Mungu, afanikiwe pamoja na Mungu,
Ehe. Upako. Yes. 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 Amina. Yes. Amen.
ainuliwe pamoja na Mungu.
Ndio. Amina. Yes.
Nikikuacha mtu wa Mungu nikakwambia enenda sasa, yupo atakayekupa upako wa, kama kuna upako wa Mungu, elewa na upako wa shetani upo.
Amina.
Yes. Amina.
Amina.